Wakati sakata la makubaliano ya uwekezaji na uendeshaji wa bandari kati ya Tanzania na kampuni ya DP World ya Dubai likizidi kupamba moto, huku baadhi ya wanasheria nchini humo wakifungua kesi mahakamani kupinga makubaliano hayo, halmashauri kuu ya chama kinachotawala nchini humo CCM imebariki mchakato huo. Akiwa Dodoma kulikofanyika kikao cha halmashauri hiyo, mwenzangu Deo Kaji Makomba alituandalia ripoti ifuatayo.
Baraka hizo za halmashauri kuu ya CCM NEC zimetolewa jana Jumapili jioni mara baada ya kumalizika kwa kikao chake cha kawaida kilichoongozwa na mwenyekiti wake Rais Samia Suluhu Hassan hapa jijini Dodoma. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari mara baada ya kumalizika kwa mkutano huo wa NEC, katibu wa itikadi na uenezi Sophia Mjema alisema uwekezaji huo uliokumbwa na ukosoaji mkubwa ni kwa manufaa ya uchumi wa Tanzania.
Uwekezaji huo ni utekelezaji wa vitendo wa ilani ya CCM ya mwaka wa 2020 hadi mwaka 2025 ambayo inatokana katika ibara ya 59 katika ule ukurasa wa 92. Na tatu, serikali iongeze kasi ya kutoa elimu kwa wananchi juu ya uhalisia uliomo katika makubaliano ya uwekezaji na uendeshaji wa bandari.
Sakata hilo la mkataba wa bandari ya Dar es Salaam limezidi kupamba moto miongoni mwa watu wa kada mbalimbali wakiwemo wanasheria na wanasiasa, ambapo kwa muda mrefu sasa kumekuwa na mjadala mkali kuhusu undani wa mkataba huo baina ya serikali kupitia mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA na Dubai kupitia kampuni ya Dubai Port World. Makubaliano ya ngazi za kiserikali yanayohusu uboreshaji na uendeshaji wa bandari nchini Tanzania tayari yameshapingwa mahakamani na wanasheria waliofungua kesi kutaka kujua uhalali wa mkataba huo. Miongoni mwa wanasheria waliofungua kesi hiyo ni wakili Boniface Mwabukusi.
Mkataba huu ni batili, Watanzania hawajashirikishwa, waziri mkuu hajatuambia mpaka leo ni kwa namna gani mtu kutoka Namanyere, mtu kutoka Mbamba Bay angeweza kuondoka saa 7 mchana akafika ukumbi wa Msekwa kesho saa 6 mchana atoe maoni ambayo mkataba haujawekwa, umefichwa, akatoe maoni kuhusu mkataba huu. Hajatujibu hilo jambo.
Mawakili hao wamefungua kesi hiyo Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali, waziri wa ujenzi na uchukuzi, katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na katibu wa Bunge la Tanzania kwa tuhuma za kusaini mkataba huo wa kimataifa na kuupeleka bungeni kwa ajili ya kupitishwa bila kushirikisha umma na kutoa nafasi ya kutosha kwa wananchi kutoa maoni yao. Kwa kikao cha ngazi za juu cha chama tawala CCM kutoa ridhaa zake kwa makubaliano hayo, inamaanisha sasa Rais Samia ana nguvu zaidi za kisiasa ndani ya chama chake kuutetea mkataba huo. Lakini ikiwa mahakama itakuja na maamuzi tofauti, ni jambo la kungoja na kuona. Deo Kaji Makomba, DW, Dodoma.